Tumesukuma na madeni ambayo viwanda vya sukari vilikuwa nayo katika hapa Kenya, na ile mabilioni ya pesa ambayo serikali iliondoa haikukuwa pesa taslim, ilikuwa tu pesa ya hewa, yaani kusema madeni tumefuta, wanatoa hiyo. Alafu tuko na gavana mwingine kutoka huko Nyeri ambaye inakaa ni umbwa ya naibu rais. Naibu rais anaketi anasikia pesa inakuja hapa Nzoia, inaenda Chemelil, inaenda Miwani huko, sababu amejaa ukabila kwa roho yake, anakasirika, anatafuta ule gavana ya Nyeri, anapiga kelele ati kwani hao ndio walikula hii miwa yetu, ndio maana pesa nyingi inakuja hapa. Mimi naambia ule gavana ya Nyeri, na ukiangalia sura yake ndiye anakaa mtu mwenye amekunywa sukari, anaweka sukari mingi ndio asikie utamu ya ile sukari. Alafu anaimba anasema ati kwani hao ndio walikula hiyo miwa. Maneno ya kuweka nchi kwa shares na kuleta ukabila kwamba ati nchi sehemu ambayo iko na watu wengi ati ndiye ipate maendeleo mingi. Maneno kama hayo ndiyo ilifanya vijana wa Gen Z wakapatwa na moyo, wakakuja mpaka kutafuta huko katika bunge letu la taifa. Wakati nilikuwa nachomoka mbio ya kukimbilia pale chini, kabla nifike mahali nilikuwa naenda, nikakuta Spika Moses Wetangula alifika wana wa Eko tayari. So ile maneno wale vijana walifanya ndiye imefanya, maneno ya ukabila ndiye imefanya Rais William Samoei Ruto pamoja na Speaker of National Assembly wakatafuta mzee Raila Amolo Odinga, ndio baraza la mawaziri ikabadilishwa. Tuko mpaka na wabunge ambao ni viongozi wa ODM wako sasa kwa serikali yetu ya hii ya Kenya Kwanza. Na mimi vile nimekuambia Mheshimiwa Spika, mimi kama kijana yako ya mkono, kwa sababu tunajua tabia ya yule ambaye alikuwa mzee zamani wa vitendawili, siku hizi anakuwa mzee wa busara. Mimi sasa ni kazi yangu sasa imebadilika. Kazi yangu wakati tunafunika macho tukiomba, mimi nafunga macho moja na nachunguza yeye, sababu anyanaga wale ukabu karibu tunamwekea mtu mwingine. Sisi ni wajinga. Wale watu wa Kenya Kwanza, vile hao watu wa ODM wamekuja kufanya kazi na sisi kwa serikali, msifikirie ati sisi ni wajinga. Tukikaa hatufungi macho mbili, tunafunga tu macho moja na tunawaangalia mahali wanatembea, tunawaangalia. Na ndio maana tuliambia William Ruto, shida ya Kenya hii ni madeni ambayo serikali ya Kenya iko nayo ya China, na vile Wakenya wamesema hawataki tuongeze ushuru tena, na Raila Odinga amekuwa mstari wa mbele akisema ya kwamba you can enhance the collection of revenue in our country without necessarily increasing the taxes. Na ndio maana tumeambia William Ruto hii kazi ya treasury tupatie Raila Odinga mwenyewe, apatie John Mbadi ndio apambane na ushuru ya Kenya, ndio pesa ya maendeleo ipatikane, lakini ushuru isiongezeke. Maana walikuwa wanatuambia wako na akili ya kufanya kazi kama hiyo.